Jubilei 2025, Mahujaji wa Matumaini, Mwashamsana Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, askofu wa jimbo la Bagamoyo, waheshimiwa sana mapadre, waheshimiwa mafrateli, waheshimiwa masista, halmashauri ya walei parokia, vyama vyetu vyote vya kitume, wanashangwela wetu siku hii ya leo na waamini wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mwashamu Baba Askofu, leo tunayo furaha kubwa sana nikiunganisha maneno haya na maneno ya mwenyekiti wa parokia. Katika parokia yako hii ya Bunju leo vijana 276 wameimarishwa. Ni kipaimara cha kwanza katika parokia na katika jimbo letu jipya la Bagamoyo. Ni siku ya pekee na ni siku ya kukumbukwa sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana makatekista walioandaa watoto hao kwa namna ya pekee. Kama nilivyokudokeza, hapa kuna makundi mawili muhimu, parokia ya Bunju lakini pia na parokia teule ya Kidimu ambayo tumeungana nayo kwa namna ya pekee siku ya leo kwa adhimisho la sakramenti ya kipaimara. Wa Kidimu naomba msimame tafadhali. Waimarisho wa Kidimu. Amina. Haya, na Wabunju msimame tafadhali. Haya, kaeni. Mheshimiwa Baba Askofu, pamoja na hayo yote, nipende pia kuchukua nafasi hii kukukaribisha tarehe 16 mwezi Julai, huwa ni sikukuu ya Bikira Maria mama yetu wa Mlima Karmeli. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya adhimisho la misa, nafasi ikikuruhusu. Lakini pia kama unavyofahamu, tangu mwaka jana tulikuwa na mchakato mrefu sana wa ununuzi wa eneo lililo mbele yetu, ambalo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu tumeweza kukamilisha ununuzi wa hilo eneo. Kwa sasa ni eneo la kwetu. Kwa baraka zenu, tangu tukiwa jimbo la Dar es Salaam na Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na Askofu Henry Mchamungu, nawe Baba Askofu, mlibariki mkaridhia jitihada tulizozianza za ununuzi wa hili eneo. Haikuwa kazi nyepesi. Bilioni 2.5 ndani ya mwaka mmoja na nusu tumeweza kujikakamua tukaweza kununua hilo eneo. Tumrudishie sana Mungu sifa na utukufu. Bunju sio matajiri, lakini wanajitoa sana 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 sana. Si matajiri kivile, lakini wana moyo mkubwa sana wa utoaji, na hiyo ndio sifa kubwa ambayo waamini wako walioko hapa mbele wanayo. Na kama unakumbuka tulipozindua kadi rasmi za watoto kwenye mfumo wa zaka, Makusanyo yao ya mwanzo kabisa waliweza kukusanya jumla ya shilingi 600,000 kama watoto. Kwa hiyo hilo pia ni mafanikio makubwa ya elimu ya utoaji zaka kama sehemu ya ibada ya waumini katika parokia ya Bunju. Lakini pamoja na hayo, waumini wa Bunju pia wamesema tarehe 19 mwezi huu wa 7 ni vizuri tukawa na ibada maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ununuzi wa hilo eneo. Kwa hiyo wakasema wangependa kukaa na kula na kunywa siku hiyo. Kwa hiyo ukipata nafasi baba, karibu siku hiyo tule na tunywe kumshukuru Mungu kwa ajili ya ununuzi wa hilo eneo. Jamani, mkaribisheni baba. Nichukue tena nafasi hii sasa kuwatambulisha vijana wetu watatu ambao wamefanya nadhiri za kwanza katika shirika la Bikira Maria mama yetu wa Mlima Karmeli siku ya Jumamosi iliyopita. Basi naomba waje hapa mbele kwa ufupi na kwa haraka, muwatambue, muwaone, alafu atawapungia mikono. John Madava unasema tulipo. Ndilipano. Faustin Mhumbili, Ansbet Mulai. Huko Zimbabwe huwa wanaitika hivyo, ndulipano, yaani niko hapa, mimi nipo, ndulipano. Haya, mwapungie mkono. Tunaandaa ibada ya misa kwa ajili ya kuwapongeza rasmi. Juma linaloanza wanarudi masomoni Morogoro kwa ajili ya kumalizia mitihani. Nichukue nafasi hii pia sasa tena kuwaita hapa mapadri wetu wawili ambao wapo hapa siku hii ya leo. Leo wanatimiza miaka 12 tangu wamepokea daraja la upadre. Wamekuwa ni watu wazima, ila naomba waje hapa mbele wapungie mikono na wawasalimu. Kuna wengine mnawafahamu, wengine hakika hamuwafahamu. Wengine wageni hapo. Hizo ni salamu za watu wazima. Basi mwingine hayupo, yuko Morogoro, lakini siku mnamfahamu Father Pascal Shirima. Basi Mwashamba Baskofu, ni kushukuru tena kwa namna ya pekee kwa kuweza kushiriki ibada ya misa pamoja nasi. Tunakupenda sana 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 na tunakutakia kila la heri katika utume wako. Tuko pamoja katika kila jambo. Baba, ubarikiwe sana. Kuna zoezi la utoaji vyeti. Nadhani baada ya kutoa vyeti unaweza ukazungumza kwa kadri itakavyokuia